Sako TV, we make it happen.
Hello, naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua. Mimi ni ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Hii ni Kasako na kauli mbiu yetu ni kwamba bila connection ya utoboi. Moja kati ya connection ambazo nataka nikuletee ni kule wale vijana wa Marekani. Sasa wale wote ambao wako Marekani, na connection moja ambayo nakuja ni wa connect nayo ni kwamba KTS inafanya masuala ya tax return kule. Ukiwa na W2 yako unaweza ukapata kwa usalama zaidi, na pia inakuwa na urahisi mkubwa. Ukiwa na W2 yako wa contact KTS, namba hii inapita chini ya screen yako kwa ajili ya tax return kule Marekani, wherever, popote pale ulipo Marekani. Na niko leo location hapa ambako Follow yuko na Frank Show, wameyakanyaga. Ngoja nikulete kameramani wangu yuko nyuma pale, ni hapa tuko naye hapa Baisa Mtumbadi na nakuleta location kwetu hapa tuje tusikie vitu vizuri ambavyo viko hapa. Tuko naye hapa Tolo, nikuje nikupie kitu kidogo hapa na Tolo, nipige naye story kidogo hapa tu. Yo, mambo vipi? Tolo, mambo vipi? Ni aje?
Safi basi.
Kwema.
Unyama.
Mwanangu, naona unyama sana, vitu vifaa vikubwa vikubwa nini? Imekaaje?
Hii iko hivi hivi ilivyokaa. Hii ni kwa niaba ya nani ya kuona kwa sababu hii ni kwa niaba ya focus na kwa niaba ya kuona muongozaji wa filamu yake au muongozaji wa story yake anataka nini ifanyike. Ndio maana nikanunua hii hapa ili tusaidie.
Watu wanasema Tolo anazingatia nini mpaka anakuwa anafanya vifaa hivi vikubwa vikubwa anakuwa anaviingiza kwa hapa mazingira ya kwetu?
Mimi nazingatia sana yetu iende mbele na wala sijali, nachukua tu mimi. Kwa sababu walisemaga ukioga mwoga siku zote utafeli. Namshukuru Mungu nimekuwa mtu wa kwanza kuwa inspire madirector wenzangu kufanya nguvu ya kununua vifaa. Mwanzo tulikuwa tunaogopa kununua drone, sasa hivi ninayo, lakini mimi na uhakika 100% kesho na kesho kutwa kuna mwingine atanunua. Kwa hiyo nitakachoomba tusiwe na uoga na tuseme je, tuko naenda tuko tunapita, no. Hapa ni shuleni, kila kitu tunajifunza hapa hapa. Usiponunua hapa hata ukienda Ulaya nini utakuwa hivyo hivyo, utashindwa kununua. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia tu sanaa yetu iende mbele, tusirizike. Kila siku sanaa inabadilika. Kwa hiyo na mimi najaribu kubadilisha vitu, hii sio tu hapa. Hadi focus zipo. Sema focus sijakuja nayo kwa sababu gani? Sio mazingira yalivyokaa. Kwa hiyo nikipata sehemu iliyotulia nitakuja na focus, mimi nimetulia. Mimi masuala ya kushoot sasa hivi nimeacha na mimi director. Mimi sasa hivi ni mwongozo tu basi. Yeah.
Nimekuona hapo kuna director Pelva, ilikuwaje? Makubaliano gani yalipitika hapa? Naona Pelva alikuwa na shoot hapa na vitu kama hivyo.
Of course alinipigia simu kwamba uko wapi? Nikamwambia niko na shoot hapa na kina Fox Boy. Akasema si mimi nakuja. Nikamwambia basi karibu. Sasa mimi nakuwa na tabia moja, ukifika tu location nikiona one direct, mimi lazima nikupe kamera. Ndio sababu kununua hii monitor, hii inaitwa monitor. Ina maana ukija tu location kwangu, lazima nitakupa kamera yangu ushoot, nipigie shot. Maana mimi nisha shoot sana mpaka nachoka bro. Kwa lazima nikiona kitulie na nini. Lazima niwe na watu ambao wananisaidia. Kwa hiyo ukijilembesha tu ukasogea kwenye video yangu, lazima nikupe kamera yangu ufanye kazi. Yeah.
Baada ya kununua monitor sasa hapa, ni mtu gani ambaye umemwandaa kwa ajili ya kushoot sasa, kuwa kama shooter wewe, kuwa kama direct?
Wapo wengi, wa kwanza ni mdogo wangu, anaitwa Maja Boy. Maja OG ni mtu ambaye ndo nimemwachia usukani, mimi nimekaa kwenye kiti. Pia kuna mwanafunzi wangu mwingine, niko na ndugu yangu hapa anaitwa Green, niko na Tupac, na hiyo iko kwa niaba ya director yote ambaye anaweza kunikuta location, awe Spy, awe Pelva, awe nani.
Ndio. Yes.
Akinikita location, hata akija nskana nini, nikijua hapa ni director mwenzangu, mimi nampa kamera.
Ndio. Wewe unabaki kwenye monitor hapa.
But mimi nabaki kwenye monitor.
Ndio.
Basi mimi nabaki mwongozo, namwambia hapa nifanyie hichi ili nitengeneze hiki na hiki.
Ndio.
Basi.
Hapa tuliona utofauti mkubwa sana. Ni kipi ambacho kwa upande wako ulikuwa unakifikiria? Labda hizi teki ambazo ulizipiga hapa ulikuwa unazifikiria hivi hivi ama vipi? Maana tuliona hapa umetumia mpaka mic ya sabufa nini kuelekeza nini nani kule anafanya kazi Pelva na vitu kama hivyo.
Yeah, of course nimekipata kitu ambacho nilikuwa nakitegemea, ndio sababu mimi kubaki hapa. Ili je Pelva, ili mimi nijue kama je Pelva ananidanganya kule alikokuwa au anashuti kwa sababu macho ya watu, lakini nimemwona ameshuti vizuri, shot iko vizuri. Kila kitu nilikuwa nakifikiria kuna shot ya kwanza nimeipata mimi kama mimi.
Ndio.
Yeah.
Una lipi la kuambia sasa mashabiki zako kutokana na hichi, maana tunaona unaendelea ku improve kwenye kazi yako?
Mimi nitasema tu kwamba kila siku nasema ukioga mwoga utabaki hivyo hivyo. Kwa ndugu zangu, mimi niko hapa kwa niaba yenu, nimeupdate vitu na sio hivi. Sasa hivi nime blaza Sasa ando nani ume kamera hapa, ando nani huyu jamaa. Kabaisa anaringa na kompyuta yake, mwambie nimeagiza kompyuta ambayo yake haiwezi kugusa ndani. Cha pili niko kwenye mpango wa kuagiza kamera. Nataka ni change kamera, kwa hiyo sitawaambia ni kamera gani naleta, lakini itakuwa kama surprise kwa watu wangu watu nao kazi. Lakini pia niseme kwa mashabiki zangu kwamba kazi imekuwa kubwa na tunaboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuache sasa uoga, sanaa ya kwetu, director Tolo ni wa kwenu. Kwa hiyo anafanya kitu kwa niaba yenu. Kila mtu akaribia. Pia nisahau ningetaka niwakumbushe kwamba pia na mimi nina kundi langu ambao linaitwa The TRK, na wenyewe pia huko kwenye mchakato wa kuachia video. Pia Dogo Founder yuko kwenye mchakato wa kuachia video. Chupa zote zile nimetengeneza. Kwa nitakachoomba wakaribie kwenye karibu yangu, status yangu ya WhatsApp, nafikiri vitu vingine vinatoka watakuwa wanajionea wenyewe. Yeah.
Director Tolo, ngoma hii hapa umeifanya kwa ukubwa, ni changamoto gani unakutana nazo na hii ni seti ya ngapi?
Changamoto blaza hapa ni kwenye maji, chini kuna mawe. Ukijaribu kuingia na kiatu kidogo unapata shida. Inabidi tu ucheze kwa miguu peku. Sasa unapoingia kwenye miguu peku inakuwa ni changamoto tena kwenye miguu. Maana kukwaruza mara kwa mara. Lakini pia hii ni shot yangu ya kwanza. Changamoto ilikuwa ni hiyo moja, sasa tunaenda kwa ya pili. Lakini ya pili najua itakuwa changamoto kwa sababu bado sijaiandaa. Na hii video babu imeenda hivyo hivyo tu yani, lakini japo kivyo hivyo lazima nikomoe. Unyama ni ule ule.
Ukubwa wa hii video baada ya wewe kuanza kushuti unaitegemeaje?
Hii itaenda on trending. Mungu akibariki itaenda on trending. Kwa sababu tuko na Pelva, lazima tupeleke on trending. Yeah.
Vizuri sana. Na labda tukuache na tuendelee kwenye seti ya pili, tuendelee kupiga story na wana hapa moja kwa moja. Niko yeye hapa Kabaisa. Mchongo ni kwamba jiconnect nasi Kasaco TV kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, wana wako mtaani, namba zetu ziko hapo nini. Mchongo mkubwa ni kwamba uko Marekani sasa, wherever popote pale, KTS kwa ajili ya masuala ya tax return, unaweza ukawacheki kupitia namba zinazopita kwenye screen yako hapa ukapata tax return zako nzuri. Na ikumbuke kwamba hauwezi ukafanya masuala ya tax return bila kuwa na W2 yako, unatakiwa kuwa na W2 yako ili kuendelea kufanya vitu vizuri. Ngoja nikukutanishe na moja kati ya madirector ambao tulikuwa nao hapa. Director Pelva alikuwa hapa na yeye, ngoja nikukutanishe naye. Director Pelva, mambo vipi?
Safi.
Tumekuona hapa mwanangu na umetumika kama shooter wa Tolo, ilikuwaje hii?
Kutumika kama shuta wa Tolo au vipi?
Yes. Nimekuona umeshoot na umetumika kama shooter wa Tolo, tuseme mfano hiyo. Ilikuwaje kwa upande wako?
Hapana, sio kuonekana kama shuta wa Tolo blaza.
Ndio, ilikuwaje?
Yaani nimeshuti tu kwa sababu ya hivyo. Si unajua kazi ni ikikuwa muhimu ndio hivyo. Yaani unapata ile shauku ya kufanya kazi kama hivyo.
Watu walikuwa wanategemea kwamba wewe na Tolo hamwezi kuwa na uzuri, yani hamwezi kuwa naongea kama hivi tulivyowakuta leo.
Hapana.
Hii imekaaje?
Yaani mimi na Tolo tulikuwa watu yani tuko peace sana, yani tunaongea, tunasaidiana vifaa kama hivyo.
Kipi ambacho kilikufurahisha kwenye location ya leo mpaka ukajisikia kushika kamera na kuanza kushoot?
Wacha kwanza ni vibe. Yaani nasikia vibe kwanza nilivyofika tu jamani nishobokea, so nilipenda.
Ulipenda sana hii kitu. Una lipi la kuambia mashabiki ambao walikuwa wanaona chuki yenu kati ya wewe na Tolo?
Nawaambia hakuna bifu yoyote.
Ndio.
Tupo sawa tu, yani hakuna chochote kabisa. Yani tuko peace kabisa, yani ni brother zangu na mimi kama mdogo wake kama hivyo.
Ndio. Ngoma hii imeenda viral sana kwa upande wako au vipi?
Ngoma ni kubwa blaza. Ngoma ni kubwa. Alafu kingine ukiangalia Folo ni msanii anafanya naye kazi. Felix ni msanii anafanya kazi naye. So hata Tolo naongeaga naye kwa nini si? Na mimi nimejikuta nyumbani sina kazi yoyote ya kufanya, bora nije zangu huku huku tu bwana.
Kwa hiyo ushirikiano hapo.
Kaushirikiana kidogo kama hivyo blaza.
Unajiconnectije sasa na vijana wewe kama Pelva?
Kujiconnect aje blaza?
Yeah, mwaka huu tuna kauli mbiu ya kwamba bila connection ya tutoboi. Kwa upande wako unajiconnectije na vijana ili utoboe mwaka huu?
Connection na vijana.
Ndio.
Cha kwanza ni kuongea na watu vizuri tu blaza. Siwezi nikasema eti sijui nitaconnect aje, maana nitakuwa naongea nao vizuri, na maana ukiongea na mtu vizuri ndio unapata kama hivyo connection.
Connection. Kasaco TV iko hapa kwa ajili ya kuconnect na vijana wote wa mtaani kwa kupitia namba zetu. Vijana tuko wengi, namba ziko nyingi. Tuko na director wetu Kabaisa, Ashanti, yuko Roy, yuko Alexi na wengine wengi kwa ajili ya kujiconnect na watu. Ni kipi ambacho unafikiria mwaka huu kufanya baada tuliona mwaka jana kazi zako zilikuwa ni kubwa sana?
Blaza, kazi ni nyingi sana, maana kuna kazi nilikuwa nimefanya na Follow siku hizi mbili hapa. Ndio ipo kwenye matarajio ya kutoka. Na hizi mtaona tu, kazi ni nyingi blaza.
Vizuri sana.
Tuko hapa na tunaendelea kupiga story hapa location. Ngoja nimcheki moja kati ya vitu hapa, mtu ambaye alikuwa hapa. Mambo vipi bro?
Poa.
Unaonekana kama msaidizi wa Tolo, kipi ambacho unazingatia?
Hapa penyewe nazingatia kazi tu. Yale kufuatana na maisha ndio maana nimefanya kazi na Tolo. Ya, amenitoa mbali sana. Ya.
Sasa hivi unakuwa unafanya zile kazi zako za polepole nini zile za ubinafsi, labda Tolo aishakufundisha. Una miezi mingapi hapa Tolo anakufundisha?
Hapa sipo kwa kufundishwa kazi, eh. Nipo kazini.
Yani unajua, yani ni mtu ushajipata, sema unajiconnect na Tolo ili kuongeza ubunifu.
Hapa penyewe sio kazi ya nani, sio kazi ya eti na shoot, hamna. Msaidizi kabisa kama hivyo unavyoniona. Ya msaidizi wake. Eti bro nisaidie kale pa namuokotea, kama ni mti namsaidia, ya kama vile yani.
Yani wewe hapa ni mwandalizi, yani unaandaa mambo ambayo ya kufanyika huku location na vitu kama hivyo.
Ya kama vile.
Okay, ngoja nikusogeze kwa brother hapa. Mambo vipi? Naona umeshika mninga mwanangu, ni
Fresh blaza. Yaani mimi kabisa ndo mwenyewe.
yani hapa ushakuwa na miezi mingapi mwanangu unashika kitu kama hichi? Maana Tolo kumpa mtu vifaa anakuwa amekuamini.
Ndio ni kweli mimi sasa hivi kama miaka 6, maana hiyo miaka 6 nilianza kabisa kazi. Ilivyofika miaka 4 ndo nikawa sasa naaminiwa, napewa kwanza hata gimbo nashika nini ili mpaka nifikie hapa kushika kamera blaza, ni kumshukuru Mungu. Maana si unajua brand Tolo sio ya mzaa mzaa blaza ya ndo.
Ni kufunza hivi, una matumaini gani kwenye
Hii ndio inawasha monitor hiyo hapo.
kuna ile kauli ya unasema kwamba nikijua nafungua brand yangu, kwa upande wako ishawahi kutokea?
Hiyo bado sijawaza kabisa ya blaza ya. Maana sisi ni familia na familia siku zote haitengani, hata ufanikiwe vipi blaza, upo pale pale tu ya.
Okay, vizuri sana. Ngoja tukuache kwanza na tutaendelea kupiga story na wewe. Mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, niko na wewe na tunaendelea kukupa mchongo. Moja kati ya michongo ambayo ipo ni huko Marekani, wherever, popote pale ulipo Marekani unaweza ukapata tax return yako kupitia mitandao yetu, na KTS ni kampuni ambayo inapatikana Marekani. Hii inahusika na masuala ya tax return. Ukiwa na W2 yako tu ujue kwamba unaweza ukawapigia KTS kupitia namba inayopita chini ya skrini yako na wakaja wakakufanyia kazi yako popote pale. Ukija ofisini pia na wanaweza kukufuata mpaka nyumbani. KTS ni kwa ajili yako na wanaendelea kukufurahisha, kukurudishia tax return zako za mwaka. Izingatiwe hiyo na elewa kwamba ni bila connection ya Tutoboi, na mimi ni Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Nyuma kamera iko Kabaisa Mtumbari. Bye bye.
Kasaco TV, we make it out.